Kwa niaba ya wananchi wa Dodoma nitumie fursa hii kuishukuru na kuipongeza serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuridhia mkoa wa Dodoma tena kuwa wenyeji wa maadhimisho ya kitaifa ya siku hii ya nyuki. Itakumbukwa kuwa maadhimisho haya, kama ambavyo tumetoka kuambiwa na naibu katibu mkuu, kuwa ilianza kufanyika mwaka 2019 na mwaka huu ni mara ya sita kufanyika, na Dodoma tumebahatika kufanya sasa mara tatu, na mimi naamini tutaendelea kuenzi makao makuu kwa kufanya mambo ya kitaifa Dodoma. Tunawashukuru sana sana. Maadhimisho haya yanafanyika hapa katika viwanja vya Chinangali Park mkoani Dodoma, yameandaliwa na Wizara ya Maliasili na Utalii kwa kushirikiana na ofisi ya mkoa. Naipongeza sana kamati ya maandalizi kwa kufanikisha maandalizi haya muhimu kwa ajili ya maadhimisho ya siku hii muhimu ya kitaifa. Hongereni sana kamati ya maandalizi kwa kufanya mambo makubwa. Dunia nzima huadhimisha siku ya nyuki ambayo ni matokeo ya makubaliano ya Baraza la Umoja wa Mataifa lililofanyika mwaka 2017. Lengo kuu la kuanzisha maadhimisho haya limesemwa na Katibu Mkuu kuwa ni kutambua mchango wa sekta ya nyuki katika maisha ya mwananchi mmoja mmoja, taifa na dunia. Kama ambavyo tumetoka kuambiwa hapa siku ya leo kuwa nyuki ana mchango mkubwa sana katika upatikanaji wa chakula. Wakulima wengi tukilima huwa tunasema mvua sijui itanyesha au mvua haitanyesha. Kumbe mvua ikinyesha au isinyeshe, kusipokuwa na nyuki akafanya kazi yake ya kupevusha mazao, hata mvua ikinyesha mazao hayatapatikana. Mnaweza ukaona umuhimu wa nyuki pia ni mkubwa kiasi gani. Kwa mwaka huu maadhimisho haya yameanza rasmi jana tarehe 17 na leo kuzinduliwa rasmi tarehe 18, na kilele kinategemea kuwa tarehe 20 Mei mwaka 2025 hapa hapa katika viwanja vya Chinangali Park. Kauli mbiu ya maadhimisho haya kama tulivyoambiwa inasema nyuki kwa uhai na uchumi imara, tuwahifadhi. Apimondia 2027, Tanzania ipo tayari. Kauli mbiu hii inatukumbusha mchango wa mdudu nyuki, tumeambiwa tuite kiumbe nyuki, katika afya zetu kutokana na matumizi ya mazao mengi anayoyazalisha pamoja na kujipatia kipato.